Wema unalipa. Ngoja niwapatie hadithi ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Howard Kelly. Anaitwa nani? Howard Kelly alikuwa ni mwanafunzi katika chuo fulani, na alitembea siku hiyo kwenda kwa ajili ya kutafuta ada, na alitembea kwa muda mrefu, akafika kwenye nyumba moja, akasema nitafika kwenye ile nyumba nikaombe chakula. Howard huyu hapa akafika hapo, akapiga odi odi odi. Binti akamfungulia akasema unasemaje? Akasema nilikuwa naomba maji. Aliona aibu kuomba chakula kwa sababu alitegemea atangetokea mama. Akaomba naomba maji ya kunywa. Huyu dada akaenda kwenye kabati akaamua kumchukua, akagundua huyu ana njaa, akamletea glasi ya maziwa. Piga makofi kwa wema huo. Haleluya! Huyu akashangaa akasema nimepewa maziwa. Akaanza kuyanywa. Najua unayatamani. Akaanza kuyanywa, akayanywa maziwa kwa upendo. Alikuwa na njaa, lakini maziwa haya yalikuwa ya thamani. Akanywa maziwa, na huyu dada anamwangalia anasema kweli ana njaa huyu kaka, lakini maziwa yatamsaidia. Mama hayupo, mimi nifanyeje? Akanywa. Howard akamrudishia glass, akamwambia siku moja nitakulipa kwa ulichonifanyia. Binti akaondoka, Howard akaondoka. Miaka imepita ya kutosha. Mama mmoja siku moja akaumwa hoi, alikuwa kati ya uzima na mauti. Alikuwa akamfikisha, akasema pole, jipe moyo, jipe moyo, fika tu, utafika hospitali. Wakafika, wakamkuta, wakafika, akasema jamani, hodi jamani. Nesi akampokea, akasema karibu tena, nimleteni, nimleteni. Wakafika, wakamwenda kumlaza katika kitanda. Ndipo daktari akachukua faili, akamwambia nesi, naomba unipatie faili. Alipochukua faili akaliangalia, akagundua huyu mama zamani sana aliwahi kunisaidia, zamani sana aliwahi kunitia nguvu, zamani sana aliwahi kuonyesha nuru yake, zamani sana alionyesha matendo mema. Akaandika hivi, your bill was paid by a glass of milk. Piga makofi. Kama uelewi iko Kimakonde au kinani kilugha iko cha Marekani, ni kwamba bili yako imelipwa yote kwa glasi moja ya maziwa. Haleluya! Haleluya! Tunapaswa tuonyeshe matendo mema, na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato waliamua kuanzisha huduma inayoitwa matendo ya huruma. Biblia inatuonyesha njia rahisi sana ya uinjilisti ambayo ni kutenda mema. Wengi wetu tumetumia gharama nyingi, tumetumia nguvu nyingi, tumetumia taaluma kubwa katika kuhakikisha ya kwamba tunawafanya wengine kuwa wanafunzi. Lakini Yesu Kristo alitoa njia rahisi sana ya kumfanya yeyote yule, awe mtoto, awe kijana, awe mtu mzima, njia rahisi tu ya kuonyesha nuru. Biblia inasema vivyo hivyo nuru yenu na ifanyaje kanisa? Na iangaze. Huyo amelala. Nuru yenu na ifanyaje? Na iangaze. Iangaze kwa nani? Mbele za watu. Watu wanataka kuona nuru. Watu wanataka kuona nuru yetu. Hawataki kusikia. Wamesikia mengi, wameona mengi, wameambiwa mengi. Wanataka kuona nuru yako inayoangaza mbele za watu. Mchana wa leo na kutia moyo ya kwamba hii ndiyo njia bora ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
Sio kuhubiri kwa misimuko, sio kuhubiri kwa misamiati mikubwa ya Kiingereza. No, ni kusema nuru yetu iliyo ndani yetu iweze kuangaza mbele za watu, na ikiangaza mbele za watu, anasema kwamba watu wote wataona matendo mema. Wakishaona matendo mema, hawakutukuzi wewe, hawakusifii wewe, wanamtukuza Baba aliye mbinguni. Amina ni ndogo kwa sababu ninawachokoza kidogo. Wengi wetu tumekuwa waongeaji sana na si watendaji. Tumeimba sana hapa. Unaimba mpaka una machi chizi karobo tena ile style, unaenda mikono na miguu huko huko. Nataka niwaambie, hata ukiimba vipi, kama matendo yako hayaonyeshi nuru, ni bure. Ni bure wanakwaya. Tunapaswa tujue ya kwamba tunapaswa tuonyeshe kile kilicho ndani yetu. Na Yesu Kristo anasema katika Mathayo 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Nuru yetu, fungu la 16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu. Wanajua unajua maombi, wanajua unawahi siku ya Sabato, wanajua wewe ni mwana maombi, wanataka waone kwa vitendo. Wanataka waone namna gani wewe ambaye ni bosi, ni kiongozi, unavyoweza kuonyesha wema kwa mtu ambaye anapaswa afukuzwe kazi na kusema umesamehewa dhambi zako, rudi kazini. Huwezi kusema amina kwa hilo, kwa sababu wengi wetu tunataka mtu akitenda maovu ndio ya tuwafundishe wengine, lazima tunani aondoke. Wewe umetenda mangapi? Ndio maana anasema nuru yenu na iangaze. Haleluya, samehiwe. Tunapaswa tuonyeshe kwa vitendo ya kwamba hii kauli tuifanye, kwamba hili ndio kusema kwamba nitakwenda nikimtumaini Mungu, lazima iwe kwa vitendo. Lazima ufanye kwa watu fulani ambao wanapaswa wakate mshahara kwa hasara aliyoifanya, lakini unasema no, nitamchangia, nitamlipia. Wangapi wanasema tumchangie? Hiyo ndiyo maisha, hiyo ndiyo Kristo. Na wapendwa, hili tunapaswa tulionyeshe. Unapaswa uonyeshe namna ya kumpenda adui yako. Unapaswa uonyeshe namna ya kumthamini mtu ambaye ana shida. Ni lazima uonyeshe unapoimba hapa vizuri kwamba Mungu ni pendo. Oh, Yesu ana upendo. Lazima na wewe uonyeshe huo upendo. Na upendo unalipa. Wema unalipa. Ndio maana mmoja aliwahi kuimba kwamba wema ni akiba. Haleluya. Unalipa. Kwa nini nasema hivyo? Afadhali umeniuliza. Ngoja niwapatie hadithi ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Howard Kelly. Anaitwa nani? Howard Kelly alikuwa ni mwanafunzi katika chuo fulani, na alitembea siku hiyo kwenda kwa ajili ya kutafuta ada, na alitembea kwa muda mrefu, akafika kwenye nyumba moja kwa ajili ya kwenda kuweza kutoa msaada. Akafika akasema, nitafika kwenye ile nyumba ili niweze nikaombe chakula. Howard huyu hapa akafika hapo, akapiga odi odi odi. Binti akamfungulia akasema, unasemaje? Akasema, nilikuwa naomba maji. Aliona aibu kuomba chakula kwa sababu alitegemea atangetokea mama. Akaomba, naomba maji ya kunywa. Huyu dada akaenda kwenye kabati, akaamua kumchukua, akagundua huyu ana njaa, akamletea glasi ya maziwa. Piga makofi kwa wema huo. Haleluya. Huyu akashangaa akasema, nimepewa maziwa. Akaanza kuyanywa. Najua unayatamani. Akaanza kuyanywa, akayanywa maziwa kwa upendo. Alikuwa na njaa, lakini maziwa haya yalikuwa ya thamani. Akanywa maziwa, na huyu dada anamwangalia anasema, kweli ana njaa huyu kaka, lakini maziwa yatamsaidia. Mama hayupo, mimi nifanyeje? Akanywa. Howard akamrudishia glass, akamwambia, siku moja Nitakulipa kwa ulichonifanyia. Binti akaondoka, Howard akaondoka. Miaka ikaenda, miaka ikaenda mingi, kukawa miaka imepita ya kutosha. Mama mmoja siku moja akaumwa hoi. Yule binti mdogo akaumwa. Alipokuwa anaumwa, ndugu zake wa karibu wakambeba kumleta hospitali, katika hospitali ya mkoa. Na katika hospitali hii ya mkoa wakaamua kumleta, ambapo katika hospitali hii kulikuwa kuna madaktari bingwa, na wanamleta, wanamtembeza. Mama huyu anaumwa, haijulikani anaumwa kitu gani, lakini hali yake ni mbaya, anaumwa. Wamejitahidi kumpeleka kwenye dispensary, imeshindikana. Walijitahidi kumpeleka kwenye zahanati, ikashindikana. Wakampeleka kwenye kituo cha afya, ikashindikana. Na hatimaye wakasema tumpeleke mkoani. Ndipo wakamleta mkoani. Walipomfikisha mkoani, wakawa wanamfikisha ikiwa alikuwa kati ya uzima na mauti. Wakamfikisha, wakasema pole, jipe moyo, jipe moyo, fika tu, utafika hospitali. Wakafika, wakamkuta, wakafika, akasema jamani, hodi jamani. Nesi akampokea, akasema karibu tena, nimleteni, nimleteni. Wakafika, wakamwenda kumlaza katika kitanda. Walipomlaza pale, wakaweza kumpa huduma. Alikuwa ameshiba, lakini wakambeba hivyo hivyo, wakaamua kumfikisha, wakasema jitahidi, jitahidi. Dokta akamwangalia kwa upendo. Dokta alipomwangalia akakumbuka kitu fulani cha msingi sana. Dokta alipomwangalia akakumbuka mpaka unavyotenda wema ukumbuke wenzako. Unapotendewa wema lazima ukumbuke wenzako. Dokta akaenda kumhudumia. Wakati anamhudumia, dokta aligundua kitu. Na baadaye alipomponya huyu mama, alipona ugonjwa wake. Alivyopona ugonjwa wake, ndipo daktari akachukua faili, akamwambia nesi, naomba unipatie faili. Alipochukua faili akaliangalia, akagundua huyu mama zamani sana aliwahi kunisaidia, zamani sana aliwahi kunitia nguvu, zamani sana aliwahi kuonyesha nuru yake, zamani sana alionyesha matendo mema. Akaandika hivi, your bill was paid by a glass of milk. Piga makofi. Kama uelewi iko Kimakonde au kinani kilugha iko cha Marekani, ni kwamba bili yako imelipwa yote kwa glasi moja ya maziwa. Haleluya! Haleluya! Tunapaswa tuonyeshe matendo mema, na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato waliamua kuanzisha huduma inayoitwa matendo ya huruma. Ndio maana siku ya idara ya vijana kuna kitu kinachoitwa matendo ya huruma, ni kwa sababu ya huyu Dr. Howard Kelly ambaye alifanya huduma hii ya pekee na kuonyesha kwamba glasi moja ya maziwa inaweza kulipa bili yote kwa sababu ya wema uliotenda. Na kuuliza wewe mwenye kisokolo kwinyo, umefanya wema kiasi gani? Na kuuliza wewe ambaye una roho ya korosho, umefanya nini kwa jamii yako? Na kuuliza umeimba nyimbo ngapi za upendo, na wangapi ambao wanaishi na wewe ambao hujawatendea wema? Mungu anataka tutende wema, anataka matendo yetu ya nuru yetu iangaze, na ikiangaza anasema watu wataona nini? Na kuuliza hata kama mkasirika, watu wataona nini? Matendo mema. Haleluya! Wakiona matendo mema wanamtukuza nani? Mungu wako wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. By the way, ngoja nikuongezee fungu lingine katika kitabu cha Yohana, Yohana 13 mstari wa 35. Yohana 13:35 kwanza 34. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote, watu watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Haleluya.
Hakuna maswala ya nyumba kwa nyumba, hakuna maswala ya sijui net event. Tukipendana sisi kwa sisi, watu wote hapa Same watajua sisi ni wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Tatizo letu ni kwamba hatuonyeshi nuru iliyo ndani yetu. Tatizo letu tukija hapa tunachukiana kama tulivyoona jana Kaini na Abel. Kwenye ibada unaanza kuangalia nywele zake huyu, naye anajiona anaringa, angalia rangi yake, anajiona yeye mweupe. Wakati mwenzio anapambana na kazamwe. Na mbaya zaidi hata waimbaji unaimba kwa nyodo. Hiyo haisaidii. Tuonyeshe matendo mema. Haleluya. Nimekuja kuambia nuru zetu ziangaze. Amen. Na ikiangaza watu wataona matendo mema. Mkuu wa shule, tenda mema kwa wafagiaji. Wafagiaji, tenda mema kwa walimu. Na hivyo tukiwa kama taasisi, watu wote wataona matendo mema. Na unajua watamtukuza Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema Mungu, nahitaji nuru hiyo iangaze ndani yangu? Simama, simama, simama. Umeishi maisha bandia kwa muda mrefu. Umeishi kwa usanii kwa muda mrefu. Unavaa suti, pengine unahubiri, wewe ni mhubiri mashuhuri, it's okay. Congratulations. Lakini nataka nikwambie hiyo haiwezi kukupeleka mbinguni isipokuwa matendo yako kama hayawezi kuangaza. Yesu anataka nuru iliyo ndani yetu iangaze. By the way, yeye ndiye nuru. Haleluya. Yeye ndiye nuru. Nuru ikiwa ndani yetu inaweza kutoa miale na watu wataona unaomba kweli, wataona ni mwana maombi, wataona unaimba kweli, watajua wewe ni mwimbaji, wataona ni mhubiri, watagundua una neno la Mungu. Watu wa Mungu, itoshe kusema ya kwamba jioni ya leo Mungu pia akaweze kuonyesha nuru iliyo ndani yetu. Haleluya. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya alasiri hii. Wakati day scholars wanaondoka, na waombea nuru ikawe ndani yao. Wakati boda wanabaki, ninaombea nuru ikae ndani yao. Naombea washiriki wote tukawe na nuru yako. Nuru hiyo ikaweze kuangaza, na ikiangaza Kristo, watu watajua wenyewe, watu watakuja wenyewe, watu wataleta watoto hapa Same wenyewe. Haijalishi tumezungukwa na shule ngapi, hapa patakuwa ni chuo na shule ya manabii ambayo watoto wako wataletwa kama ulivyosema kwa Yeremia, na watoto wako watafundishwa na Bwana. Bwana, nakushukuru kwa kuwa staff wote watakuwa nuru katika taifa lako. Nimeomba hayo nikiamini katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.